Namna katika taarifa yetu nyingine, mwenyekiti wa kamati ya wachimba migodi kaunti ya Kakamega ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa kitaifa wa wachimba migodi wadogo wadogo Patrick Lingami amezuru eneo la Manyala, eneo bunge la Butere, kutatua mzozo ambao umekuwepo kati ya makundi mawili yanayochimba migodi eneo hilo, ambapo kundi moja limekuwa likilalamikia kunyanyaswa na hata kusimamishwa na maafisa wa polisi.
Nimesikia malilio ya wakazi wa hapa ni kwamba kuna wafanyakazi wa serikali wako hapa wanaendeleza mashimo yao na wanazuia wenye wanakaa hapa kufanya kazi yao. Tafadhali tunaomba tuwe na usawa katika hii mahali ili wale ambao wanatii sheria ya uchimbaji bila shida yoyote wakubaliwe wafanye kazi yao.
Nikiona hao wamama na watoto wanakuja wanachimba, wanakaa vizuri, ninashukuru Mungu kwa sababu wengi wa watoto hawajapata kazi. Mambo imekuja imefika mahali wakasema tusimame.
Kupata hapa kwamba kuna pia maybe kuna allegations kwamba maafisa wa polisi pia nao wameingilia biashara hiyo hiyo, ambapo wanazuia community hiyo hapa ku access hiyo natural resource, na wao wanaendeleza nini hiyo biashara.
Tuko na watoto mayatima, tunatoa tu hapa chakula, hatumuombi sasa.
Niko na mtoto wa shule alikuwa anafukuzwa kila wakati. Sasa hii kazi vile niliingilia, naona napata hapa shilingi hata 500 napatia mtoto akaenda nayo kwa shule.
Katiba ya Kenya inasema ya kwamba asilimia 60 inafaa iwe ya wakazi.
Fanya tunanyanyazwa na serikali hapa Manyala, especially mapolisi pia nao wana rani yao kama yetu hii. Sasa yetu hii wamesimamisha na yao inachimbwa.